Mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya Mkulima, na hapa katika Mkulima tunasema wakati kilimo kinapokutana na fursa. Katika awamu hii ya pili, mtazamaji, naomba tuangazie lishe kwa mbuzi wako wa maziwa. Kwa nini wawe na chakula ambacho ni bora ili waweze kuwa vizuri? Wacha niungane na mtaalam tuzungumze mengi. Lisho kwa mbuzi imekuwa ni kati ya vitu ambavyo ni changamoto kwa wakulima. Hebu tueleze mbuzi apewe chakula kipi, kinafanana vipi na kina nini?
Hasa kwa mbuzi, na tukiangazia pande sana ya chakula, kuna zile madini au zile nutrients zinahitajika kuwa kwa mwili ya mbuzi. Na kupata kwa hizi nutrients ndio waweza kuzipata, hasa hapa tunatumia silage. Silage ni kitu, silage ya mahindi iko na ile uwezo wa kuwa na carbohydrate, protein and some fiber. Pia tunatumia nyasi aina ya Boma Rhodes ambapo nayo inajulikana kwa umaarufu yake pande hiyo ya afya nzuri ya mbuzi. Vile vile tunarudi tunaongeza concentrates kama dairy meal sababu ya kutoa maziwa. Mbuzi wetu hapa wako na uwezo wa kutoa kuanzia lita 2.5 mpaka lita 4 ya maziwa kwa siku. So vile vile tuna kitu kama rusan. Rusan pia huwa tunakatakata, tunachanganya na hiyo Boma Rhodes na tunaweza kulisha mbuzi wetu, hasa tukizingatia afya bora ya mbuzi na maziwa. Yes.
Nimesikia ukitaja sana chakula, mambo ya protein. Ubora wa protein ni upi?
Protein ndio ile iko na ni zile vitu ziko na uwezo ya kufanya mbuzi ateremsha maziwa.
Aha.
Aha.
Na kuna wakulima wanasema wanawapatia mbuzi chakula na huyo mbuzi hawezi kutoa mazao vizuri. How do you identify kwamba hiki chakula nampatia mbuzi kiko sawa?
Hasa hapa ndio tunaangazia mbuzi wako unampea nini. Ndio umesikia hapa kwetu sana sana tunatumia silage, sababu tunajua silage ya mahindi iko na uwezo ya kutoa maziwa. Tunatumia nyasi aina ya Boma Rhodes ambayo tunajua crude protein iko juu. Tunatumia rusan. So tukichanganya rusan na hiyo Boma Rhodes, tuna uhakika ati mbuzi wetu maziwa itaenda juu. So hasa hapa tunaangazia mkulima, unapea mbuzi wako chakula aina gani? Unaangalia zile vitu tatu au nne zinahitajika kwa mbuzi, hasa carbohydrate, protein, minerals, vitamins. Ukishaona hizo mbuzi yako na hizo vitu na zikiwa at balanced levels, mbuzi wako atapata. The other kile kitu kingine tunaangalia ni the genetic makeup ya mbuzi.
Aha.
Aha. Juu hapa lazima mbuzi awe na genetic makeup mzuri, ndio ukimpatia chakula mzuri awe na uwezo wa kutoa maziwa.
Maziwa.
So hizo vitu mbili mpaka ziendani.
Ziendanishe.
Huwezi kuwa na mbuzi ambaye genetic makeup si mzuri, umpatie chakula mzuri, maziwa haitapatikana. So hizi vitu mbili mpaka ziandamane.
Ziandamane.
Ndio maana hapa tumesema tunaangazia mbuzi aina tuseme tatu nne hivi wa maziwa, juu haja yetu hasa ni maziwa. Yes.
Haya, tukiangazia hali ya anga, unapata kwamba kuna misimu ambayo haina chakula. Unawezaje kuhakikisha kwamba mbuzi wako ana chakula mwaka kwenda kurudi?
Kuna wakati kuna mvua mingi, unaweza kupanda chakula chako alafu ukavuna kaweka kwa store. Ukiangalia hapa nyuma yetu utaona tuko na mahali ya kuhifadhi chakula, na kuna wakati pia tunaenda tunanunua chakula nje tunaleta kama Boma Rhodes.
Na chakula hapa.
Hapa tuna uwezo wa kupanda Boma Rhodes, lakini tunatoa Boma Rhodes na Rusan nje sana sana pande ya Rift Valley, alafu tunaleta pande hii tunaweka. So lazima uwe na mahali ya kuhifadhi chakula na lazima uwe na uwezo ya kuwa na chakula ambayo ati mbuzi wako hata kusiponyesha mwaka mzima uko na chakula umewaeke.
Chakula. Umewaekea.
Ukitengeneza hiyo silage, silage ni kitu ambapo inaweza kaa hata miaka 2 kabla hujatoa hata tatu. So unajua umetengeneza silage wakati kuna mvua, umetengeneza hiyo mahindi, umeweka silage yako. Wakati wa kiangazi ikifika, unatoa silage yako na kupa mbuzi wako. Hii silage yetu tunatengeneza kwa mahindi. Wakati tuna mvua, tunapanda mahindi kwa wingi, alafu ikishamaliza kama miezi, kabla haijafikisha miezi 3, kuna ile stage mahindi iko na maziwa maziwa mingi hivi, tunazikata, na wakati hiyo ndio mahindi iko nutritious, au saa hiyo ndio silage itatoka ikiwa nutritious. Tunakata kwa shamba, tunaleta, tunaikausha kama siku moja au mbili, maji na mwagika kidogo, alafu tunaiweka kwa mashini.
Tunaanza kukatakata tukiimwaga hapa ndani. Tunafinya, tuna jinsi ya kufinya, tunaweka maji kwa drum, tunafinya tukitoa kutoa hewa. Tunaweka molasses juu. Tunaongezea silage zingine, tunafinya. Alafu dakika ya mwisho tunafunika na karatasi, tunaekelea vitu mzito mzito juu. Hiyo chakula ukitengeneza hivyo iko na uwezo ya kukaa hata zaidi ya miaka 3. So wakati wa kiangazi hauna shida yoyote na ya chakula. Na ni chakula mzuri sana sababu nasikia tulivuna wakati hiyo iko flowering stage. So sasa hiyo ndio mahindi iko nutritious. So the protein levels here are high. Carbohydrates are high.
Apart from mahindi kuna kitu kingine ambacho unaongeza kama nyasi au?
Inategemea na mkulima. Kuna wakati unaweza changanya mahindi na pia unaweza changanya na nepia. Inategemea uko na nini na nini. Lakini ile inatoka mzuri sana ni ya mahindi. Lakini pia ukiwa na nepia unaweza changanya, ina tatizo. Yes.
Aya, na kwa nini utoe hewa?
Kuna process ya kutengeneza hii silage inaitwa aerobic process. Mpaka utoe hewa ndio isioze. Otherwise hewa ikiwa ndani, usipotoa hiyo hewa itabaki zile mahindi zimeoza. Sasa badala ya kuwa na silage utakuwa na mbolea. Tumeelewana? Sasa kuna hiyo process ambako ifuate utaratibu ndio upate ile kitu ulikuwa unataka. Ukikosea utapata dakika ya mwisho mbolea ndio uko nayo. Unaona, ambapo itakuwa ni hasara kwako kama mkulima.
Hebu tueleze umuhimu wa maji kwa mbuzi wa maziwa ni gani?
Kama ulivyosema, mfugo wote mpaka atumie maji.
Ndio.
Maji ni kitu ambacho kinahitajika sana kwa mwili wa mbuzi. Kuna umuhimu mingi sana au maji iko na umuhimu mingi sana kati ya mwili wa mbuzi. Na hasa mbuzi wa maziwa. Ndio maziwa ipatikane, lazima maji ni component ya maziwa, ambapo ndio maziwa itengenezwe, maji inahitaji. So huyu mbuzi lazima awe na maji siku zote kwa siku au masaa yote kwa siku, na hii maji lazima iwe safi. Kwa mfano hapa kwetu tunatumia maji ya borehole, maji safi. Tuna make sure ukiangalia venye tumeziwekea kila mbuzi yako na maji yake, na hiyo maji ukiona ni safi kabisa.
Ndio. Kabisa.
So siku mzima na usiku mzima maji iko hapo 24 hours. Asubuhi unaosha hiyo maji yake ya kuweka maji na kuweka maji ingine. Unatoa ile maji ya jana unaweka maji ingine safi.
Kwa hivyo hastahili kunywa maji ya jana.
Aha. Maji kila siku, maji fresh. Kila siku maji fresh.
Aha.
Aha.
Na nikiangalia ni mfumo gani ambao mnatumia kuwapea maji hapa? Hii ni system ambayo mmetengeneza, is it automated ama lazima kuwe na mtu?
This is basically semi-automated.
Aha.
Kuna venye mtu anahusika, ukiangalia maji tushaileta kwa kila pen.
Ndio, ndio.
Lakini kuiweka pale tunaweka manually.
Aha.
Kuna mfereji hapa karibu, unachota unawekea mbuzi mahali anakunyia. Aha, yetu ni semi.
Haya.
Yeah. Lakini pia kuna zile ziko fully automated.
Automated. Wakati mbuzi yuko pregnant, anatarajia mtoto, hebu tueleze process mpaka kid management.
Wakati mbuzi ashapata mimba, kuna vile huyo mbuzi anafaa kutunzwa. Mbuzi akishapata mimba utamkamua miezi 3 peke yake. Kutoka hapo unamwachisha kumkamua, ndio akuwe na ile uwezo ya kutengeneza maziwa ingine ya ule mtoto anatarajiwa. So akishatoka ile siku amepata mbegu, utamkamua kwa muda wa miezi 3. Kutoka hapo umwache, sababu mbuzi anabeba mimba kwa miezi 5. So hii miezi 2 ni ya kumtayarisha. Wakati unamtayarisha, kuna ile chakula maalum unampea. Sasa ataacha kukula kama ule mbuzi wa kukamuliwa, sababu umeacha kumkamua. Kuna zile chakula maalum tunaita steaming up, na hii ni kumtayarisha, tukitayarisha ule mtoto ako ndani ya tumbo na mbuzi mwenyewe, sababu ule mbuzi sasa ako na mahitaji ya ziada sababu ya ule mtoto amebeba. So hao mbuzi kuna zile, ukiangalia hapa kwetu kuna tumegawanyisha hizi nyumba zetu na blocks. Kuna block A, B mpaka Z. So kila block kuna wale mbuzi tunaweka kwa mbuzi wa aina fulani tunaweka kwa block fulani. Kwa mfano block A, block B mbuzi wenye wanakamuliwa. Block C, D mbuzi wako na watoto. Block E mbuzi wako na mimba. Ndio sasa kila block wanajulikana wanafaa kupewa chakula aina gani. So hatujumuishi mbuzi wote kwa vyakula. Kuna wale wa kukamuliwa, kuna venye wanafaa kukula. Wenye wako na mimba venye wanafaa kukula. Kuna wale watoto wamezaliwa. Sasa hapa niguzie watoto.
Hapa kwetu mbuzi wakishazaa, tunaacha huyo mtoto wa mbuzi anakaa na mama yake kwa mwezi 2 bila kukamua huyo mbuzi, ndio ule mtoto aweze kukua kwa njia ya haraka na aweze kupata maziwa ya kutosha. Akifikisha miezi 2, tunaanza kufanya kitu tunaita withdrawal au partial withdrawal. Huyu mtoto tunamtoa kuanzia masaa ya mchana saa 7, saa 8 hapo tunaweka kando. Mama ya mbuzi anakaa peke yake. Kesho asubuhi anakamuliwa. Akishakamuliwa anashinda na mtoto wake mpaka tena masaa saa 8. Huyo mtoto akishafikisha miezi 3 tunamtoa kabisa sasa kwa mamake. Sasa mamake anaanza kukamuliwa bila kunyonywa. Kutoka hapo tunamtayarisha ndio tena apate mimba nyingine. Kwa ukulima wa mbuzi au kwa ukulima wowote ule, kuna ule utaalamu wa unahitajika. Sasa hapa ningetaka kuongelesha mkulima wote ambaye anataka kufuga mbuzi au kwa hii biashara ya mbuzi wa maziwa au mbuzi wengine wowote. Ni mzuri sana kuwa na mtaalamu mwenye atakuwa na kushughulikia mbuzi wako, ule atakuwa na kupea mawaidha, juu changamoto pia bado ziko. Kuna zile changamoto tumesema za maugonjwa, kuna pia hizo changamoto za kujua mbuzi aina fulani wanafaa kukula chakula aina fulani. So ni mzuri, ningeomba tu ni mzuri mtumie madaktari vizuri kwa wale watu wako kwa hiyo idara ya ukulima wa mbuzi, ndio nanyi muweze kusaidika. Si mzuri sana kuwa kuzitibia mambuzi, kuna madawa hufai kupatia, so ni mzuri kutumia wataalamu sababu wako.
Mtazamaji, ni haya tuliyokuandalia katika makala ya wiki hii kutoka hapa Juja Farm, na tumeangazia jinsi ya kumfuga mbuzi wa kisasa wa maziwa na pia tukaangazia namna ya kudhibiti magonjwa na pamoja na lishe bora kwa mbuzi wako. Ikiwa una swali au ungependa tukutembelee katika shamba lako, mtazamaji, tutembelee katika kurasa zetu za kijamii @MkulimaKBCChannel1. Mimi naitwa Boniface Mutunga. Kwa heri.